Tuna huyu mwamba anaitwa Stan. Leo ni siku yake ya harusi. Ghafla simu inaita pale, kupokea ni mke wake mtarajiwa ndio alikuwa anapiga. Mwamba anasema mambo vipi mpenzi, natumai asubuhi yako iko poa. Bidada anasema Stan, ina maana bado hujaamka tu mpaka sasa hivi na unajua leo ni siku yetu muhimu ya ndoa. Stan akasema usijali kwa sababu niko namalizia hapo kujiandaa, tutakutana kanisani hivi karibuni. Wakaagana pale. Baadaye Stan kamaliza kuongea na simu, anajishika kichwani, akahisi kama unyevunyevu hivi. Kucheki vizuri si akaona kumbe ni damu eti. Akawa anashangaa damu zimetoka wapi. Si akakumbuka aliingia na demu ndani, ikabidi amkague ile kuangalia vizuri, demu ana majeraha bwana na damu zinamwagika kinoma nyingi. Stan akasema Yesu wangu, nini tena hii? Nakwambia alichanganyikiwa, akaamka na kumwangalia vizuri, akakuta ana majeraha, yani ana jeraha kubwa sana na damu zinatoka kwa wingi. Akacheki tena mara nyingine, maana aliona kama vile anaota hivi, kuona akasema Yesu. Bwana Blessed Lishe ni unga safi wa lishe wenye mchanganyiko wa unga lishe, mahindi meupe, karanga, ulezi, mbegu za maboga, mtama na ngano lishe. Na unatumika na watu wote, yani watu wazima pamoja na watoto wadogo, na wanafanya delivery popote pale ulipo. Cha msingi ni wewe kuwacheki kupitia namba za simu zifuatazo: 0683850829, 0683850829. Sasa Stan kachanganyikiwa, kumbuka leo ni siku yake ya harusi, amelala na mwanamke mwingine tofauti na anayetaka kumuoa. Demu mwenyewe amefariki, usiombe kikute hii. Sasa akiwa anajiuliza afanye nini, mara ghafla anasikia hodi, akaona nimeisha. Ikabidi ashuke kwenda kufungua, huku akiwa anaogopa asijue ni nani. Akawa anajishauri kufungua, ikabidi kwanza amchungulie ni nani, baadaye ikabidi afungue. Ile kufungua alikuwa ni rafiki yake bwana. Akamvuta kwa ndani chapu. Rafiki yake akamuuliza, mzee vipi, shida nini, kuna nini bwana, mbona unahema sana, unaleta utani siku yako ya harusi eh? Stan akasema kuna tatizo rafiki yangu. Rafiki yake akasema nini? Rafiki yake ambaye anaitwa William akamuuliza shida nini, niambie tatizo nini? Stan akasema kuna tatizo humu ndani. William akasema tatizo? Mbona sikuelewi mzee, funguka. Stan akasema juu kule, twende ukaone. William akasema we bado uje, bado sikuelewe. Stan akasema utanielewa tu, kuna mtu yoyote umekuja naye? William akasema hapana. Stan akarudia, hakuna yoyote aliyekufuata nyuma? William akasema hapana. Stan akasema nifate. Oya, wakapanda juu bwana. Sasa ikabidi Stan ampeleke William akaone msala. Stan akasema hii ndilo tatizo. William akasema sasa si umwamshe aondoke asubuhi. Stan akasema jaribu kumwamsha wewe. William akasema kwani shida iko wapi? Wewe muamshe mzee. Ikabidi William amwamshe. Sasa kabla hajamwamsha akaona damu kwenye kitanda, ile kumfunua akapiga kelele. Akamwambia Stan hiki nini? Stan akasema mimi sielewi eti. Nimeamka asubuhi nimekuta amefariki, sielewi kabisa. Unaambiwa wote walichanganyikiwa. Stan akachukua simu ilikuwa inaita eti. William akauliza nani tena huyo? Stan akasema mke wangu, siwezi kupokea eti. William akasema we, katika kosa ambalo utafanya ni kuacha kupokea. We mpokelee kwa usalama. Inabidi utulie upokee hiyo simu ili asiwe na wasiwasi. Stan akapokea simu bwana. Mpenzi wake akamuuliza vipi, uko tayari? Stan akasema ya, niko najiandaa sasa hivi. Bidada akasema yani unajiandaa bado mpaka sasa hivi? Hadi nimemaliza makeup we bado? Stan akasema babe, naelewa unatamani nipendeze kwa sababu leo ni siku ya harusi. Kwa hiyo naomba nimalizie, nitakuona hivi karibuni. Nakupenda. Akaachana naye. William akasema mzee, inabidi tufikirie jinsi ya kuutoa huu mwili humu ndani na tufikirie tunaupeleka wapi ili tu utoke hapa nyumbani kwako. Hii ni hatari. Niambie kwanza nini kilitokea usiku? Stan akasema mzee, nishakwambia niliamka asubuhi nikamkuta yuko hivi, sijui, yani sijui nini kilitokea. William akasema kwa hiyo amelala mwenyewe ukawa jua huyu. Stan akasema mimi sielewi. William akasema huyu dem si ndio yule ambaye ulikuwa naye kule klabu? Ina maana ulikuja naye humu ndani? Stan akasema mimi jana mpaka narudi nyumbani nilikuwa mwenyewe, mpaka nafunga mlango nilikuwa mwenyewe. Mimi sielewi huyu aliingiaje humu, sijui imekuwaje, yani ni kama fumbo yani. William akasema mzee, kweli hili ni fumbo, tena fumbo kubwa sana, ile inabidi utulie ufikirie jinsi ya kumaliza hili tatizo. Stan akasema naelewa kwa sababu harusi yangu ni masaa mawili yajayo, nifanye nini? William akasema ujue harusi yako ni kwa ajili ya walio hai. Sasa kama umealika na wafu pia, haya mwache humo ndani, fikiria jinsi ya kufiksi kwa sababu harusi yako muda si mrefu tutakuwepo na watakuja hapo ujue tusipofanya kitu. Stan ndo akazidi kuvurugwa, yani akazidi kuvurugwa kabisa, ni moja haiji wala mbili haiji. William akasema mimi nachofikiria ni kutoa umwili humu ndani na kwenda kuutupa. Stan akashangaa, kumtupa? William akasema mzee, utachagua mwenyewe, harusi yako iko ndani ya masaa mawili, inabidi ufanye maamuzi, la sivyo watakufuata nyumbani, au unataka mke wako aone hili? Yani Stan ndo alizidi kabisa kuchanganyikiwa. Sasa Stan ikabidi tu amfuate mlinzi, kisha akamwagiza akamchukulie wipes.
Supermarket kule. Mlinzi naye anauliza maswali mengi, wipes za nini? Siku ya harusi yako eti bosi kuna nini? Sena akasema we, hebu acha mabishano, fanya nilichokuambia. Mlinzi akasema sawa, nimegundua ni kwa ajili ya kufutia makeup kwa shemeji. Nishaelewa, sawa, nimekupata. Unataka ngapi? Sena akasema wewe nenda kachukua hela yote, fanya haraka. Kumbe lengo lilikuwa ni kumtoa mlinzi ili wao wapate nafasi ya kutoa ule mwili nje, kuingiza kwenye gari. Na wakafanikiwa bana, chapu wakatoka. Sasa njiani mara wakasimamishwa na polisi. Unaambiwa siku ya kufa nyani miti huteleza. Ikabidi wasimame na kuambiwa watoke nje. Stani akatoka nje, polisi wakasema tunahitaji kukagua gari, kwa hiyo fungua buti. Stani akasema ofisa, hamna kitu kwenye buti. Polisi wakasema sawa, hamna kitu ila hatujakagua, fungua tuone. William akasema jamani, sisi tuko njiani hapa na tuna haraka, tunawahi kwenye harusi. Stani akasema afisa, mbona sisi ni raia wema tu, tunatii na sheria kabisa. Polisi wakasema sawa, hongera, ila mnapoteza tu muda wenyewe, fungueni tujihakikishie hamna, muendelee na safari zenu. Stani akasema kama leseni ninayo, ngoja nikuonyeshe. Polisi wakasema we, sisi hatuna shida na leseni, sisi tunataka ufungue buti, fungua buti tuone kuna nini. Stani akaona hawa wataniharibia kila kitu, wataniharibia mudi leo siku yangu harusi. Unaambiwa aliwapiga polisi kisha wakaingia kwenye gari mbio wakasepa. Kesi nyingine hii. Wakaenda mpaka baharini kisha wakautupa ule mwili aise, kisha wakasepa. Wakajua sasa hapa afadhali. Huku kwa bibi harusi anakuja chawa wake, anamsifia pale, kapendeza, akasema yani sijawahi kuona bibi harusi mrembo kama wewe, na hapa sijawahi. Bidada akasema hebu acha basi utani wako, asante. Yani siamini ile siku niliyokuwa nikisubiria tangu nikiwa mdogo eti leo inaenda kutimia. Rafiki yake akamwambia hongera, hongera yako sana, siku yako hii muhimu sana. Bidada akasema ngoja nimpigie Stani, ila anapiga simu, simu haipatikani. Akashangaa, akamwambia rafiki yake Stani nampigia simu eti amezima. Rafiki yake akasema ujue leo atakuwa anapigiwa sana na watu wengi, ndio maana kaamua kuzima simu, lakini si uko tayari? Basi tuangalie namna ya kwenda ukumbini. Huku kwa Stani bwana amerudi chap chap nyumbani, wakavaa haraka haraka. Sasa wakati wanataka kuondoka, wakati wanataka kutoka, kasikia mtu anagonga. Wote wakatazamana tena, nani huyo? Yani tena mbona tutarajii kuwa na mgeni muda huu? Kama angekuwa college angetupigia simu, ni nani tena? William akasema wewe mzee, tulia, usiwe na papara, wacha tujue ni nani. William akafungua mlango, akaingia pisi moja kali sana matata. Wakashangaa, ikabidi wamuulize we ni nani na tukusaidie nini? Bidada akasema naitwa Vera, namtafuta dada yangu. Wote wakashangaa, wakaangaliana pale. Stani akasema dada yako mbona siwahi kukuona? Bidada akasema nimekuja kumtafuta dada yangu anaitwa Ella, alikuwa hapa usiku wa jana, kwa hiyo mpigie simu mwambie niko hapa. Kisanga hiki. Huku kwa bibi harusi yuko kwenye gari anaelekea ukumbini, ila kila akipiga simu ya Stani simu haiti, yani haipatikani kabisa, haeleweki yani. Akamwambia rafiki yake wa kuitwa Rosie kwamba bado simu ya Stani imezimwa eti na nimemsubiri sana. Rosie akasema naelewa, hebu mpe muda atakuja tu. Bidada akasema muda kwa muda gani? Yani siku yangu ya harusi bado naisubiri. Rosie akasema nina imani sana na yeye, nina imani atafika, tuendelee tu kuvumilia. Rosie akasema basi tumpe dakika 20, kama hajafika utajua la kufanya. Bidada akasema dakika 20 nyingi sana, mpa dakika 10 tu, kama hajafika nitamfuata huko huko kwake. Huku kwa kina Stani anakwambia bidada Vera anazidi kuwachanganya, anamtaka dada yake. Stani akasema hivi we unaelewa Kiingereza au unaongea Kiswahili? Nimesema dada yako hayupo hapa, unatafuta nini? Vera akasema huwezi kuniambia kama hivyo, usiku wa jana alikuwa hapa na alinitumia location inasoma hapa. Wakaona Vera akasema tunatakiwa kusafiri siku ya leo, alafu simuoni. William akamuuliza unasema jina lako nani vile? Vera. Vera, sikia, sisi ni waungwana sana, hatutaki matatizo, hatutaki kukuumiza, na unavyoona tumevaa vazi ya harusi, dada yako hayupo hapa, unaweza kwenda kujaribu nyumba nyingine. Kama utaendelea hivi basi utatutia hasira, utatutia hasira na tutawashirikisha polisi. Vera akasema kwa hiyo kweli dada yangu hayupo hapa? Sana akasema Mungu wangu, we ni binadamu wa aina gani? Unataka tuongee lugha gani yani? Unataka tuongee Kiswahili kwamba dada yako hayupo hapa? Vera akacheka. William akasema unacheka nini sasa? Vera akasema dada yangu hayupo hapa. William akasema unanifanya sasa niwe na hasira, sasa unatutia wasiwasi. Vera akanyanyua pochi akamwambia hii pochi ni yake na inafanya nini hapa? Wakaona ikabidi watazamane, maana mpaka wao wenyewe hawaelewi. Huku kwa bibi harusi Nakwambia kasubiri hadi kachoka, kaamua mfuate Stani kwake. Anaona dereva kama vile anaendesha gari polepole hivi. Huku William anasema sisi wenyewe hatujui huo mkoba umefikaje hapo. Vera akasema hata mimi naona. Akauliza nini kimemtokea dada yangu? Jana amenitumia location akiwa hapa na tuliongea kupitia video call akiwa hapa hapa, halafu mnaniambia kwamba hayupo. Ujue inaingia akilini, labda niwapigie simu polisi. William akaona we hebu tulia bana, hamna haja ya kuwapigia polisi kwa sababu tunaweza kuyaongea haya na yakaisha, nazungumzika. Bila akasema mazungumzo ya aina gani? Mazungumzo gani mnaweza kuniambia? Nataka nijue dada yangu yuko wapi. Wapi alipo dada yangu? Nyie subirini polisi wakifika ndio mtasema. Ghafla hodi tena. Wakaanza kuulizana nani tena huyo? Sana akasema mimi sielewi yani. Ghafla wakaingia polisi pale wameshika mitutu. Vera akasema bora afisa mmefika. Nilikuja kumtafuta dada yangu, alikuwa na mwanaume huyu usiku wa jana na walilala wote eti usiku kucha, na alinitumia location na tukaongea naye kwenye video call na mkoba wake huko hapa, alafu wanaendelea kuniambia kuwa hayupo hapa. Polisi akauliza nani Mr. Stanley? William akasema huyo huko. Polisi akasema Mr. Stanley uko chini ya ulinzi kwa kumuua mama wa mtoto ambaye hatambuliki na kuuzika mwili wake. Vera akasema unasemaje afisa? Ina maana dada yangu amekufa? Polisi akasema hatujui kama ule mwili ni wa dada yako. Mbona Stani kama ana majanga hivi mengi? Atatoboa kweli hapa. Sasa bibi harusi anafika anakuta akina Stani wanatolewa mikono juu na polisi. Akashangaa. Ikabidi aulize Stani nini kinaendelea hapa? Vile akauliza kwa hiyo wewe huyu ni mume wako sio? Bidada akasema ndio, tulikuwa tunafunga ndoa leo. Vile akasema mumeo huyo, mumeo msaliti amelala na dada yangu jana usiku na polisi wanasema wamekuta mwili wa dada yangu mahala. Rose akasema mbona hatuelewi nini mnazungumza? Mara kalala na mtu, mara si umekuta mwili, hatuelewi. William akasema ngoja niwaelezee. Polisi nao akasema we, hakuna muda wa kuelezea, songa mbele. Sana akaona nyie msiniletee mchezo, akachukua bunduki akawapola polisi na kuchukua bunduki na kumteka William. Stani akasema wekeni silaha chini, la sivyo namuua. Unaambiwa bibi harusi kidogo tu azimie. Stani akafanikiwa bwana kutoka na rafiki yake. Polisi wako nyuma, huku kwa bibi harusi analia tu, Rose anafanya kazi ya kumnyamazisha bwana. Haamini eti siku yake ya harusi majanga kama haya tena yanamkuta mmewe mtarajiwa. Sasa akina Stani walikwenda kwenye nyumba ya William kujificha. Mara ghafla hodi ya polisi pia wamefika tena hapa. Polisi wakasema sisi ni polisi, jisalimisheni kabla tujavunja mlango. Stani akazidi kuchanganyikiwa, akamwambia William, wamepajueje hapa? Ikabidi wapite mlango bwana wa nyuma. Wakapita kwenye tenki kabisa juu la maji. Polisi wamefika ndani, hakuna mtu. William akampeleka sehemu nyingine Stani, akauliza hapa ni wapi na kwa nini umenileta hapa? William akasema nataka uwe salama rafiki yangu, sitaki kukuona umekuwa kwenye matatizo. William akasema kwa sasa jina lako limechafuka, inatakiwa kazi kubwa sana ya kulisafisha. Kama hutofanya hivyo basi huwezi kuwa huru. Stani akasema lakini sijamuua yule msichana. William akacheka. Kisha akasema najua hujamuua, lakini polisi wanajua wewe umeua. Kwa hiyo unatakiwa uthibitishe kuwa huna hatia. Huku kwa mpenzi wa Stani amelia hadi amechoka. Akasema Rose, muda wa kuondoka huo. Rose akamuuliza hivi unafikiria kweli Stani atakuwa amemuua yule msichana? Rose akasema Rose, vyovyote utakavyowaza, ila sheria lazima ifuate mkondo wake kwa sababu mwili umepatikana, nadhani majibu yatapatikana tu. Rose akauliza kwa hiyo unaenda kumtetea? Bidada akasema kwa nini unataka nifanye hivyo? Kwa nini unataka nifanye hivyo Rose? Sawa, tufanye, nataka kumsaidia. Haya, mtu mwenyewe yuko wapi? Mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa yuko wapi? Anakimbia tu, yani kama mkimbizi. Rose akasema kitu ninachojua kutoka kwa Stani ni kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Najua. Kwa hiyo wewe unajuaje? Rose akasema nina uhakika. Una uhakika gani kama hajamuua? Rose akajibu sijui, lakini kuna kitu kipo nyuma. Yani sio bure. Mpenzi, wewe ni mwanasheria, umesaidia watu wengi, unawezaje kumuona mtu asiye na hatia akienda jela? Najua imekuumiza, lakini unatakiwa kufikiria vipi kama hana hatia alafu muone akienda jela huku muuaji akitembea tembea tu kitaani. Courage akasema Rose, wewe waachie polisi wafanye kazi yao. Du, kumbe bibi harusi ni mwanasheria bwana. Huku kwa wakimbizi William anamwambia Stani kuwa anatoka kwenda kuona jinsi ya kumsaidia asije akafungua mlango, na anatoka pia kwenda kutafuta chakula. Hata kama mtu akigonga mpaka asikie mtu kagonga hodi mara tatu, yani kong kong ndo afungue. Stani akasema sawa. Baada ya William kutoka, Stani akabaki mwenyewe. Ghafla akasikia tena hodi, na hodi ni ile ile aliyosema William kwamba utasikia hodi imegongwa mara tatu.
Naye akasikia kabisa hodi imegongwa konko konko mara tatu. Ikabidi afungue mlango akijua labda William atakuwa amerudi. Ile kufungua kumbe ni polisi. Mimi na wasiwasi sana na huyu William. Sijui kama William kamchoma Stan akamatwe. Ngoja tuone mwisho. Sasa baada ya Stan kukamatwa, mpenzi wake College si mwanasheria, ikabidi akutane naye sasa ili ajue amsaidie vipi. Stan kumuona akajua da, bora hata wife kaja. Kaja kuniona bana. Stan akasema uko hapa umekuja kwa ajili yangu sio? Naomba nisikilize, sikupanga kukuumiza, naomba nisamee kwa yote ambayo yameendelea College. College akasema ni sasa naitwa Baris College, niko hapa kwa ajili ya kesi yako, kwa hiyo nahitaji ushirikiano wako wa dhati. Stan akashangaa. Yaani unaambiwa bidada hajaja kwa sababu eti mshikaji ni mpenzi wake, yaani yeye amekuja kikazi kama mwanasheria. Ndicho kitu ambacho kilimshangaza sana Stan. Stan akamuuliza, kwa hiyo umekuja kufanya nini? College akasema, narudia tena, mimi ni mwanasheria na niko kukusaidia kwenye kesi yako, tafadhali niambie nini kilitokea. Stan akauliza, kwa nini unisaidie? Bidada akasema, Mr. Stan, unaweza kuacha mazungumzo na kuniambia nini kilitokea? Stan ikabidi aanze kusimulia jinsi ilivyokuwa. Akasimulia jinsi yule msichana alivyokutana naye klabu akiwa na rafiki yake, akamchukua hadi kwake. Kuna muda hadi mpenzi wake alipiga simu, ila yeye akajali tu upwili wake unavyomuendesha, akaitupilia mbali simu pale, akaendelea kufanya mauchafu yake. Hakupokea kabisa simu ya bidada. Akasema hivyo ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo asubuhi nilimkuta akiwa amefariki. Nilishtuka sana, nilikwenda kunawa uso. Baadaye William akaja, nilimsimulia kila kitu kilichotokea na akashauri tukautupe mwili. Stan alieleza kila kitu kwamba baada ya hapo pia tulirudi nyumbani, baadaye tukaenda kwenye nyumba ya William. Bidada akasema sawa. Kwa hiyo polisi walivyowafuata nyie mlikuwa wapi? Stan akasema tulienda nyumbani kwa William baada ya kuwapoteza, lakini baadaye walitupata. Bidada akauliza ilichukua muda gani mpaka polisi wakafika? Stan akasema kama dakika 20 tu, baadaye tukawatoka tena. Bidada akauliza mlitoka mlipitia wapi? Akasema tulipitia mlango wa nyuma, baadaye tukaenda hotelini ambako William alinipeleka, na alisema kwamba yeye ana njaa, kwa hiyo anaenda kutafuta msosi. Akaniambia nisifungue mlango mpaka zipigwe hodi tatu, na baadaye nilisikia hodi tatu nikaenda kufungua nikijua ni yeye, lakini nilikuta ni polisi. Bidada akasema Mr. Stan, nahisi kuna mtu alikuwa anakuuza kwa polisi, yani kuna mtu alikuwa anatoa information, taarifa. Stan akasema sidhani, haiwezekani, ndio kumaanisha kwamba atakuwa ni William. Haiwezekani. Bidada akamuuliza na hakika Stan kwamba hawezi kuwa William? Stan akasema ndio, lakini hatukuongea na mtu wala hatukupiga simu yoyote, japokuwa tofauti na William hakuna mtu yote alikuwa anajua wapi nilipo, hakuna mwingine. Sasa hii inamaanisha kwamba inawezekana William itakuwa anajua nini kinachoendelea. Bidada akaanza upelelezi, akaenda hadi kwa mlinzi wa Stan, akamuuliza ile siku Stan anamleta mwanamke ilikuwaje na ulikuwa wapi? Mlinzi akasema ile siku nakumbuka vizuri, bosi alikuja na mdada mzuri hivi fulani, akaingia naye ndani. Baadaye kidogo akaja rafiki yake William. William akauliza kama Stan yupo, nikamwambia yupo na yuko na mtu. Akaniambia alikuwa anamletea chakula, ila kwa kuwa yuko na mtu kwa atakuwa busy sana, hatakuwa na muda wa kula. Kwa hiyo akanipatia chakula alichosema kilikuwa ni cha Stan. Sasa mlinzi baada ya kula kile chakula alilala hadi asubuhi. Mtu aliyekuwa anagonga ndiye aliyemstua. Aliyekuwa anagonga alipoenda kufungua alikuwa ni William na alikuja na nguo za harusi. Mlinzi akajiuliza inawezekanaje kulala usingizi mzito na sio kawaida yake kulala kama vile. Kisha akasema hivyo ndio ninavyokumbuka, sikumbuki tena kitu kingine. Bidada akamuuliza kwa hiyo ulivyolala ukusikia kitu chochote? Mlinzi akasema sikusikia kitu chochote. Bidada akasema na hujawahi kulala kama ulivyolala siku hiyo? Mlinzi akasema yani tangu nifanye kazi hapa ndio mara yangu ya kwanza kulala usingizi mzito kama ule. Bidada akasema sawa, chochote utakachokipata usisite kunijulisha. Bidada akaondoka. Bidada akatoka hapo akaenda kucheki CCTV camera. Baada ya kukagua vizuri, kuangalia, kufuatilia kila kitu, akarudi kwa Stan. Akamuelezea kuwa amejitahidi kukusanya ushahidi japokuwa sio mwingi kidogo, ila unatosheleza kwa kuanzia. Kwa hiyo kuanzia sasa Stan yuko huru. Mwamba akashangaa. Huku kwa William akasikia hodi, kwenda kufungua ni College. Bidada akasema nimekuja kukupa maendeleo na taarifa kuhusu rafiki yako. William akauliza anaenda lini mahakamani? Bidada akasema hivi karibuni tu, ndio maana niko hapa kukujulisha. William akasema kwa hiyo inaendaje? Hebu niambie. Bidada akasema ulishawahi kusikia au kuona marafiki wawili walioenda kwenye klabu usiku mmoja? Mmoja akapata msichana na kumpeleka kwake, na yule mwingine aliyekwenda nyumbani mwenyewe akaenda kwa rafiki yake, na alipofika akamwekea dawa ya usingizi mlinzi akalala. Usingizi mnono kabisa ambao hajawahi kulala. Baadaye akarudi tena na taksi, na wakati huo ile taksi akaipaki mbali kabisa na eneo hilo.
William akasema, hebu subiri, ujue sielewi story yako, unataka kusema nini yani? Bidada akasema bado sijamaliza, nadhani nikimaliza utanielewa nini namaanisha na utaniambia umejifunza nini kwenye hiyo story. William akasema lakini sielewi sasa. Ah, okay, sawa, endelea. Bidada akaendelea. Baada ya kupark taxi mbali na baada ya kumpa mlinzi dawa ya usingizi, alirudi na kuruka fence na kuingia kwa rafiki yake. Akaenda hadi chumbani na kumkuta rafiki yake akiwa na mwanamke. Akapatwa na hasira, akamchoma yule mwanamke kisu hadi akafa. Kwa maana hiyo yule rafiki yake hataki yule rafiki yake awe na mtu mwingine. William akasema hebu nyamaza, huo ni uongo. Bidada akasema kwa hiyo ukweli ni upi? William akasema nilifanya yote kwa sababu yako, nilikupenda na bado ninakupenda na ndio maana nilifanya kwa ajili yako. Bidada akashangaa, unasema nini William? William akasema kwa nini unampenda Stan? Nilimuua msichana yule kwa sababu nilitaka Stan aende jela, atoke machoni kwako. Hilo ndilo nililolitaka. Ghafla Stan na polisi wakaingia. Kumbe ulikuwa ni mchezo. Walikuwa nje bwana wakisikiliza kila kitu alichokuwa anakiongea William. William akasema kwa hiyo bidada umeniuza sio? Bidada akasema nilikuwa na wasiwasi na wewe, nilikuwa na shaka na wewe muda mrefu sana. Stan akasema da, kwa hiyo nilikuwa nikila na shetani muda wote. William akasema vyovyote tu sawa, Mungu alikupa mwanamke mzuri kama huyo, mrembo, mwenye upendo, mwenye kujali. Ulifanya nini zaidi ya kumtia aibu kulala na wanawake wa kila aina bila mpangilio? Sikuwahi kufikiria kama unampenda sana huyu mwanamke. Ndio maana nilitaka ufie jela huko ili asione sura yako. Na mimi nilitaka mwanamke kama Courage. Stan akasema kwa hiyo kwa kuwa ulitaka mwanamke kama huyu ndio uondoe maisha ya mwanamke mwingine. Naingia akilini hiyo kweli? William akasema nitachukua zaidi. William akasema unajua nini? Kweli nilikuja ule usiku nikapata nafasi ya kumchoma kisu ule mwanamke. Ndio nilimuua. William ikabidi atuonyeshe ilivyokuwa. Mwamba aliingia na kupuliza dawa kwa mwamba asiamke na kufanya jambo lake kisha akasepa. Stan akamrukia, polisi wakamwahi kuokoa jahazi. Wakamkamata William bana. Hatimaye Stan akaonekana kwamba anakosa. Unaambiwa Stan kabaki mpweke, amekosa vyote. Baadaye akakutana na Courage akamwambia najua naweza kusema kila kitu ambacho naweza kusema lakini kisibadilishe kitu chochote. Ila kiukweli naomba nisamehe sana. Usitafute mtu mwingine kwenye moyo wako. Nisamehe. Bidada akasema Stan, unajua kilichotokea mimi mbona nishakusamehe muda. Yaani wewe kuwa na amani, kuwa na uhuru, endelea na maisha yako kama kawaida. Stan akasema Courage, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. Niko tayari kubadilisha kila kitu. Niko tayari kubadilika na kuhitaji kwenye maisha yangu. Bidada akasema bado hakuna pointi ya kubadilisha kilichotokea, ila mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena Stan. Stan akasema naomba, naomba nipe nafasi, nipe nafasi ya mara ya mwisho, bado nakuhitaji eti. Bidada akasema sidhani kama tunaweza kuendelea. Akaingia kwenye gari akasepa. Mwamba Stan akawa yupo kaachwa njia panda. Unajua Stan alipata mwanamke mzuri kwa sababu tu hajatulia amemkosa. Wanaume wengi japo sio wote huwa tuko hivi, ila mimi simo. Unapata mwanamke mzuri lakini bado unang'ang'ania wanawake wengine wa nje. Kumbuka huyu ulionaye ndani kuna wengine wako nje wanamtamani kinoma. Hebu niambie kwenye comment hapo umejifunza nini kwenye huu mzigo. Mimi naitwa Kingson, tukutane tena wakati mwingine. Bye. Bwana Blessed Lishe ni unga safi wa lishe wenye mchanganyiko wa unga lishe, mahindi meupe, karanga, ulezi, mbegu za maboga, mtama na ngano lishe. Na unatumika na watu wote, yani watu wazima pamoja na watoto wadogo, na wanafanya delivery popote pale ulipo. Cha msingi ni wewe kuwacheki kupitia namba za simu zifuatazo: 0683850829, 0683850829.